Kuwa kioo cha jamii ina maana kubwa sana. Sasa kama unakumbuka, nilishaikupa stori za Rick Ross nyingi akiwa na spend pesa zake kwenye bata na vitu kama hivyo hapo. Sasa leo hii nimekuletea story ya Rick Ross ambayo imegusa watu wengi sana katika nchi ya Marekani, lakini pia kwenye mataifa mengine ambayo inahitaji msaada kama hii hapa. Rick Ross ni moja kati ya rappers ambao wamefanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini bado wanaendelea kuongeleka kwa sababu wamekuwa na matukio ambayo yanafurahisha jamii. Umeona, yanakuwa yanatengeneza exclusive news, au sio? Sasa hili ni tukio lingine ambalo limewafanya watu wengi sana kupendezwa na moyo wa Rick Ross. Kuna moja kati ya clinic ambayo ilianzishwa mwaka 2005, hii ilikuwa ikifanya huduma ya kutoa matibabu ya kiafya kwa wakazi wake wa ili eneo ambalo linaitwa Fayette. Sasa Rick Ross ameguswa baada ya kusikia taarifa kwamba hichi kituo kitaenda kufungwa kwa sababu kilikuwa kinahitaji zaidi ya dola 50,000 kwa ajili ya kuendeleza huduma sehemu hiyo. Kumbuka kwamba hichi ni kituo ambacho watu wanaenda kupata huduma bure. Kwa hiyo huwa kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika sehemu hiyo hapo kutoka kwa watu ama serikali. Sasa walikuwa wakitangaza kwamba wanahitaji hiyo pesa ili waendeleze kutoa huduma ama care kwenye hicho kituo cha Fayette Care. Sasa Rick Ross baada ya kusikia hii taarifa na kumgusa kinoma noma, yeye aliamua kwenda kujitolea ama kuchangia dola 30,000 ambazo ni zaidi ya milioni 71 za Kitanzania kwa ajili ya kuchangia kile kitu ambacho kituo hichi cha Fayette kilikuwa kinahitaji. Kumbuka kwamba kituo kilikuwa kinahitaji angalau 50,000 dola ili kiweze kuendeleza huduma zake. Sasa Rick Ross kajitolea dola 30,000. Sasa mbali na hayo, Rick Ross pia alizungumza maneno ambayo yaliwagusa watu wengi. Pia alisema kwamba clinic kama hii ina maana kubwa sana kwangu. Nilimpoteza baba yangu nikiwa na umri mdogo na nahisi kwamba moja ya sababu zilizomfanya afe mapema ni kutokuwa na huduma za kiafya za karibu, umeona, kutoka katika sehemu husika. Rapper Rick Ross wakati akikabidhi pesa hizi kwa wafanyakazi ambao walikuwa wakitoa huduma kwenye sehemu hii hapo kwa mfumo wa hundi, alisema kwamba nina furaha sana na naahidi nitakuwa naendelea kusaidia zaidi kwa sababu wanajua faida ya kuwa na huduma ya afya karibu. Mkurugenzi mtendaji wa kituo hiki cha afya cha Fayette Care, Geneva Weaver, alisema kwamba taasisi hii inatoa huduma ya matibabu ya macho, meno na afya ya akili, na amesema kwamba watu ambao wanakuja kutibiwa hapa, yani wagonjwa, huwa wana kipato cha chini cha asilimia 200 ya kiwango cha umaskini wa kitaifa. Yani ni watu ambao wana hali ya chini ambao wanakuja kupata huduma kwenye kituo hiki hapa. Rick Ross amekabidhi pesa hizo hapo kama unavyoona kwenye screen hiyo, akiwa amewakabidhi hundi kwa viongozi wa kituo hichi cha afya. Sasa nadhani hii itakuwa ni inspiration ama itawagusa pia mastaa wengine ambao waga wanatamani kuenjoy na watu tu, lakini wanasahau kwamba kuna wengine wanawasupport wakiwa mahospitalini na wale wanahitaji misaada yao kama wana uwezo wa kuweza kuwasaidia. Sasa niambie kwenye comment section umependa kitu ambacho amekifanya Rick Ross na unadhani nani msanii kutokea Afrika anatakiwa afanye vitu kama hivi kwenye kusupport mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii ama kwenye watu ambao wanamsupport lakini hawana uwezo kama Rick Ross alivyoenda kuwasaidia hawa washikaji. Mimi naitwa Lil CK, papi wa moto kabisa. Kisha umelike, umecomment na kusubscribe, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.
Thank you very much for your donation of the $30,179.
Clinic like this means a lot to me. I lost my father at an early age, and I felt like one of the reasons I lost him so early was because of his lack of health care.
The patients that come to this clinic, all of them, their income level is 200% below the poverty level.